Umekuwa ni utaratibu wa kila mwaka kampuni ya Shabiby kuleta mabasi mapya mjini. My dear people, haya hapa mabasi mengine 20 mapya yenye muonekano mzuri na utofauti ndani yake tayari yameshawasili mkoani Dodoma. Kitu pekee cha kufanya ni kubaki hapa kuweza kuona mapokezi ya mabasi haya. Instagram tunatumia kama Bosi Ngasa Dodoma, lakini pia Ngasa TV Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami. Hii ndio Shabiby Line.
Kama Shabiby VVIP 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 anaitwa Shabiby. Nani kama Shabiby? Nani kama Shabiby? Nani kama Shabiby? Nani kama Shabiby? Hana mpinzani Shabiby. Hana 0 kilomita. Hakuna mtu aliye kuleta basi kama hizi. Wanaleta used. Wanaleta mabasi ya kawaida. Shabiby ameleta basi mpya. Hii ni ishara ya uzalendo. Haya mabasi yote yana vyoo yote, na kila choo naingia kwenda kunya kukizindua. Na kizindua mimi. Nani kama Shabiby?
Hakuna kama Shabiby.
Niko chooni.
Hakuna kama Shabiby.
Nani kama Shabiby?
Hakuna kama Shabiby.
Nani kama Shabiby?
Hakuna.
Nani kama Shabiby?
Hakuna.
Nani kama Shabiby?
Hakuna.
Yes bana, tupo katika moja kati ya mabasi mapya ya Shabiby ambayo yamewasili leo mkoani Dodoma, na pembeni yangu ni Mwijaku. Tutakwenda kufahamu mengi sana kuhusiana na siku hii ya leo. Mwijaku, mambo vipi?
Usiseme Mwijaku, sema balozi wa mabasi mapya 100 ya Shabiby.
Anyways, iko hivyo hivyo. Naomba kauli yako kuhusiana na mabasi haya mapya.
Nikwambie, naweza nikasema Shabiby ni mwekezaji aliyethubutu. Unaweza ukaingia barabarani kufanya biashara ya usafirishaji wa mabasi, lakini je, una uthubutu? Ninaposema uthubutu unazingatia vitu vitatu. Kwanza, kuhakikisha abiria hawapati tabu, wanakuta gari stendi wanapokuja kwa wakati, gari linaondoka kwa wakati, lakini gari wanaolikuta gari la aina gani?
Okay.
Kwa hiyo uthubutu wa Shabiby ni kuleta gari. Haya magari, mimi nimeenda Dubai, nimekwenda Uturuki, nimekwenda Katari. Haya mabasi mara ya mwisho nimepanda kwenye nchi hizo. Nimezaliwa toka mwaka 74. Sijawahi kupanda mabasi yenye viwango kama haya wanaleta Shabiby.
Okay.
Ndio maana nikasema nafunga safari na kuja kuyapokea mabasi. Haya ni mabasi yenye viwango. Kazingatia ubora, kazingatia viwango. Tupo katika karne ya 21, nchi tayari imeshabadilika. Tumeanza kupokea maendeleo katika miundombinu. Serikali inafanya kazi, uwekezaji mkubwa katika mabarabara. Kwa nini wawekezaji mtuletee mabasi ya zamani?
Sawa.
Kwa nini wawekezaji mtuletee mabasi yaliyopitwa na wakati?
Oh yeah.
Tuletee basi. Tunaposema VVIP, mtu anakaa kwenye siti, anakaa na enjoy kwenye mabasi. Shabiby amethubutu, kaleta magari 100, ndio tajiri wa kwanza Afrika. Tajiri wa kwanza Afrika mdogo. Tajiri hana, Shabiby hana hata Krismasi 50 yule. Lakini tazama mambo anayofanya makubwa. Ameleta mageuzi katika usafirishaji. Kila mtu sasa hivi atarudi kwenye kupanda mabasi sasa.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa tunataka mabasi. Zana za kusimama kuchimba dawa zimepitwa na wakati. Nani anasimama sasa hivi kuchimba dawa? Ni zama za ujima hizo. Huwezi kumsimamisha mimi na ndevu zangu eti niende nikachimbe dawa. Huyu Shabiby amekuja kuleta mageuzi.
Okay.
Shabiby amekuja kufanya mageuzi katika usafirishaji.
Okay, sawa.
Amekuja kurudisha heshima ya mabasi barabarani. Na niwaambie, hili basi moja 0 kilomita ni ishara tosha ameamua kuwekeza katika nchi ya Tanzania. Angeweza kuchukua pesa zake akapeleka Malawi, akapeleka Arabuni kwa Arabu wenzie, lakini kasema nawekeza Tanzania. Na mimi nimuombe Rais Samia Suluhu Hassan, watu kama hao tuwalinde. Watu kama hao tuwashike wawekezaji. Wawekezaji kama hao walindwe. Walindwe. Na naomba matrafiki wazingatie mabasi yenye ubora barabarani.
Okay.
Sio kila basi liruhusiwe kuingia barabarani. Kuna watu wamenunua magari used 4 wanapiga kelele. Wamenunua mabasi mawili wanapiga kelele. Huyu kashusha mabasi 100.
Mwijaku, utofauti wa humu ndani wa basi hili na mabasi mengine ni upi?
Wewe umeona kwanza city nilokai. Mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja hapa nimepita fina ya Tanzania. City nilokaa hapa ni kama ya ndege. Hilo la kwanza. La pili, angalia basi kiyoyozi. Angalia taa zake. Wewe uzioni star.
Angalia juu rooftop. Wewe ushawahi kupanda basi na rooftop hiyo? Tazama usigeuke. Umeona rooftop? Umepanda basi gani rooftop hiyo? Mara ya mwisho nilipanda Qatar. Wakati tunatoka Bursa tunazunguka mji wa Qatar kwenda kwenye kombe la dunia, ndio tumepanda basi kama hii. Leo hili basi naliona Tanzania ni ndoto. Kila Mtanzania atatamani kupanda ya mabasi kuwa historia ya nchi hii. Leo hata mimi nikifa nitasema nimekweli nimekufa, lakini nimeandika historia kwenye mabasi ya Shabiby. Wewe hutaki kuandika historia? Ndio maana umepanda basi, umeandika historia katika nchi hii. Kama Nyerere aliandika historia, Mheshimiwa Mkapa aliandika historia, Magufuli aliandika historia, Mama Samia ameandika historia, na leo Shabiby ameandika historia kubwa ya kuleta mabasi yenye viwango. Huyu ndio mwekezaji anataka kuheshimiwa. Basi classic standard, TV nzuri, tazama HD. Unataka nini mdogo wangu?
Unamshauri kitu gani Shabiby sasa?
Sina cha kumshauri, kumwombea dua kwa Mungu. Maradhi bora yawapate nyinyi kuliko yampate yeye.
Ah, bana.
Mungu amlinde. Yaani huyu mtu kama huyu Mungu amlinde, ampe uhai mrefu tu enjoy. Mungu ampe uhai mrefu watu endelee kuishi. Sasa unategemea mbu aende akamng'ate Shabiby ukae pembeni? Lazima muombe mbu aje kung'ata wewe, sio amng'ate Shabiby. Corona ije kwako, sio impate Shabiby.
Unawaambia kitu gani?
Mungu ampe uhai mrefu, tumlinde.
Unawaambia kitu gani wa Tanzania sasa?
Mimi nawaonea wivu wakazi wa Gairo. Wamepata mwekezaji ambaye ana nia njema na wao. Kawekeza mabasi yote yanapita Gairo haya. Yote yanapita Gairo. Utampata wapi mwenye roho nzuri kama hiyo? Hakuna kama Shabiby. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, Shabiby ni mmoja tu. Nikwambie, Mungu aendelee kumpa maisha marefu na ndugu zake wote, vizazi vyake, Mungu ape maisha marefu. Mtoto tajiri tajiri, mtoto tajiri tajiri.
Tajiri.
Shabiby ni mmoja tu, wengine wote maigizo.
Kwa kuanzia leo wewe ni Shabiby, nasoma basi mengine.
Unauliza taarabu Pemba, unauliza taarabu Pemba, Shabiby the only one, hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Tena nisimwone mtu anafananisha mabasi ya Shabiby na takataka zingine. Ni mwiko kufananisha mabasi ya Shabiby na takataka nyingine. Mwiko mkubwa, mwiko mkubwa, mwiko.
Asante sana.
Zima.
Tuko vizuri.
Imekaa vizuri sana hapa.
Hongereni kwanza kwa mabasi haya mapya mengine 20.
Ya, tuna furaha kubwa sana leo kwa sababu ya magari mapya yameingia kama unavyoona.
Ya, nimekuwa nikiuliza swali sana ya kwamba hivi ni kwa nini Shabiby uwaga wao wanaleta mabasi mapya kila mwaka? Siri ni nini?
Ya, kimsingi bado mwandishi wa habari umekosea, sio kila mwaka. Ndani ya mwaka mmoja kampuni hii inaweza ikatoa mabasi mara tatu hadi mara nne kutokana na mahitaji ya watako wenyewe, abiria na maanisha. Hivyo basi kutokana na maombi ya wateja wetu wanapokuwa wanaomba, jamani, sasa tunaomba gari za muundo fulani, gari zenye ubora fulani, basi mkurugenzi ambaye ni mmiliki wa hii kampuni kiukweli anawasikiliza vizuri sana wateja wake. Na ndio maana unakuta kampuni inabadilika mara kwa mara. Na hiyo ni kutokana na changamoto ambazo tunakuwa tunazipata kutoka kwa nani? Kwa wateja wetu.
Okay.
Naam.
Sawa. Naomba kufahamu utofauti wa mabasi haya mapya ya awamu hii.
Ya, nataka niseme kweli, watu wanashindwa kutofautisha. Unapoongelea swala la VIP, sio swala la choo. Ni ubora wa siti zilizomo ndani ya gari. Kuna baadhi ya magari nadhani utakuwa umeyaona waandishi wa habari ndani, ni gari ambazo zina siti pana ambazo ukikaa unakuwa comfortable kabisa. Na ni magari karibu 7-8 ambayo safari hii tumeleta yana vioo ndani. Magari hayo yamepunguza idadi ya abiria. Magari mengi yana abiria 57 na kuendelea. Lakini Mheshimiwa Shabiby ameangalia ubora wa kuweza kuwaletea mabasi ya kisasa zaidi yana abiria 45 tu, ambayo ndani yake kuna choo. Choo kizuri, choo ambacho ni standard kabisa. Na gari hizi kama ulikuwa makini zilitumika sana kwenye kombe la dunia Katari, ambazo zenye ubora wa siti na vyoo vilivyomo ndani yake mule. Uwe makini, fuatilia kwenye kombe la dunia utaziona gari hizi.
Sawa.
Naam.
Ruti ni mpya, na kama kuna ruti mpya naomba kufahamu ruti ya kwenda wapi hadi wapi.
Ya, kimsingi kutokana na wingi wa magari ambao tumeuleta sasa hivi inabidi tuongeze ruti. Tutakuwa na ruti mpya ya kutoka pale jijini Mbeya kuelekea jijini Dar es Salaam. Tutakuwa na ruti mpya ya kutoka Njombe kuelekea Dar es Salaam. Tutakuwa na ruti mpya ya kutoka mkoani Singida kwenda Dar es Salaam. Tutakuwa na ruti mpya ya kutoka Katesh kuelekea Dar es Salaam. Hizo ni ruti mpya ambazo tunakwenda kuingiza gari mpya pale. Naam.
Tukategemea kwamba gari hizi mpya tutakuwa na ruti ya kwenda nje ya nchi.
Ya, hilo swala sio kwamba la kuhoji. Nadhani unakumbuka tulisha kwenda kufanya maandalizi tayari ya kutoka Dodoma kuelekea Kampala, Uganda. Na tayari ruti hiyo ilikuwa imeambatana na ruti ambayo tuliifunga ya kutoka Dodoma kuelekea Nairobi kutokana na ugonjwa wa COVID. Lakini kwa ujio wa magari haya, wananchi wengi wa nchi hizo wameleta maombi kuomba gari sasa zianze kutoa huduma kwa sababu ule ugonjwa ambao ulikuwa umezuia ruti hizo umekwisha kwisha.
Okay.
Naam.
Sawa. Na sasa unawaambia kitu gani Watanzania wote ambao wanakutazama sasa hivi?
Ya, awali yote kwanza napenda tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Suluhu Hassan kwa sababu Ameleta makao makuu ndani ya nchi. Hivyo basi tunamuunga mkono Mheshimiwa Shabiby, anamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuunganisha Watanzania wote kutoka mikoa mbalimbali kuja makao makuu ya nchi. Na nataka niwaambie Watanzania, tunaomba watuunge mkono, kwani haya magari yamekuja kwa sababu yao, na tuna bei tofauti tofauti kabisa. Kuna gari za 45,000, kuna gari za 40,000, kuna gari za 30,000 na kuna gari za 25,000. Hii yote ni kuweza kumshika mteja asiweze kutoka anapoingia katika eneo hili. Naam.
Tutegemee mabasi mengine mapya mwaka huu.
Ya hilo lipo kwa sababu oda ya magari haya ni mabasi 34. Hivyo yamekuja 20, tunatarajia tayari mwanzoni mwa mwezi wa 7 zitakuja zile gari nyingine 14 ambazo nazo zitasambaa kwenye mikoa mingine tofauti kwenda kuja makao makuu.